Sasa bla zetu Konki, kuna moja ya jambo ambalo juzi kati hapa limefanyika. So Marioo amerelease albamu yake na amefanya listening party, watu wameenjoy muziki, inaitwa Godson, mtoto wa Mungu. So amefanya vizuri sana, watu wamesifia uandishi, wapo ambao wamekosoa, lakini hilo tunategemea lazima liwepo. Moja ya kitu ambacho kimesababisha watu wengi pia waanze kuzungumza kwa kuona kwamba labda Diamond amemletea upinzani Marioo, kwa sababu pia hakutokea kwenye listening parts, lakini pia licha ya kutokea usiku wa saa 6 na yeye akaachia nyimbo ambayo ameshirikishana na Zuchu. Kwa watu wakatafsiri kwamba maybe labda Diamond hajataka kumpa nafasi Marioo, kwamba albamu yako acha iende kwa sababu yeye ana ukubwa wake, lakini amemwekea kazi juu. Turudi kwako wewe. Hivi unaamini kwamba kuna mziki mtu ukitoa kazi yako anaweza akakufanyia tena jambo lingine labda la kiki ili kuzima mziki wako?
Siamini kwenye hilo kwa sababu Godson album ya Marioo, mimi katika madogo ambao nawakubali sana, nyimbo zao waga hazinichoshi, moja wapo ni Marioo. Japokuwa kwenye tuzo huko tumeshatoka. Unajua na nyinyi waandishi wa habari mnachanganya huko kwenye tuzo tumeshababua. Sasa tunazungumzia Marioo na Diamond. Hakuna dogo ana melody ambazo mimi hazinichoshi kama Marioo, na kuna mwingine Jay Melody. Napenda sana nyimbo zao zote hazinichoshi.
Kama mkubwa unasikilizaga madogo.
Yeah, vibaya mno. Mimi napenda good music. Ushanielewa. So Godson kwanza ni jina zuri kwa sababu mimi nampenda Mwenyezi Mungu, mtoto wa Mungu. So album ya Marioo sidhani kama kuna mtu anaweza kaikosoa au unaweza ukaforward wimbo. Ni lazima utaliwind. Ushanielewa, hilo halina ubishi. Na pili, likija swala lako wewe kwamba Diamond katoa nyimbo saa 6 usiku, ni vitu viwili tofauti. Diamond katoa nyimbo kwenye YouTube, sawa, lakini albamu ya Marioo ilikuwa inazinduliwa ukumbini, si ndio? Kwa hiyo ni vitu viwili. Mashabiki wa Marioo walikuwa wamejaa wapi? Na sidhani kama kuna mtu anaweza akawa yuko bize na Marioo ukumbini akawa bize na YouTube tena. Labda wamekuwa bize na YouTube asubuhi walivyoamka kwamba Diamond katoa nini? Katoa nyimbo. So na hakuna kwamba eti mimi Mpalla Diamond ametoa nyimbo eti mimi nisubiri eti baada ya mwezi mmoja ndio nitoe nyimbo. Haipo hiyo. Kila mtu ana hela yake, yani kila mtu ana sehemu yake, kila mtu ana njia yake, kila mtu ana mashabiki zake. Na mziki sasa hivi ulipo hakuna show ya msanii mmoja, labda iwe show ndogo. Sasa hivi mnaweza mkaenda kwenye show watu wanahitaji muwe 10. So anahitajika Mbosso pale, anahitajika Marioo, anahitajika Diamond, anahitajika nani, ndio game ilipo. Ushanielewa? Na ndio maana hata wenzetu mbele kuna unakuta Drake ana launch album yake, 50 Cent yupo, nani yupo. Ushanielewa vizuri? So sioni sababu ya kwamba fulani ametoa nyimbo eti wewe usikilizie umpe nafasi. Haipo hiyo. Yaani dunia ime change. Ndio maana game ya sasa hivi ukitoa nyimbo uweze ukakaa miezi 6. Miezi moja miwili unatoa, ndio dunia ilipo, sio tu Tanzania, dunia nzima. Ushanielewa vizuri?
Zile nyimbo mbili mwaka mzima.
Hiyo tulifanya sisi, yani wimbo mmoja unakaa miezi 6, mwaka mzima nyimbo mbili, afu watu wanaenjoy kwenye album tu. Hiyo kipindi hicho. Sasa hivi hata akina Davido hawapotezi muda, akina Burna Boy, akina Wizkid, yani miezi miwili ana ngoma mpya, akina Rema hivyo na Bongo hivyo na Marekani ni hivyo. Kwa hiyo game iko hapo, hakuna cha kusubiriana. Wewe una mashabiki zako na watu sasa hivi wanahitaji ngoma, kwa sababu sasa hivi muziki ulivyo watu hawako busy na radio, uelewe. Watu sasa hivi Mpalla, una simu yako, umekaa sehemu na headphone zako, unapanga playlist yako. Utachukua nyimbo ya Alikiba, utachukua ya Diamond, utachukua ya Dudu Baya, utachukua nani, una play, unasikiliza. Ushanielewa vizuri? Ukienda kwenye Malika Store watu wanasikiliza kwenye Bluetooth. Kwa hiyo wanahitaji playlist zao, sio za radio kama zamani. Mtu anakaa anasikilizia top 10, sijui top 20. Hiyo kila mtu sasa hivi ana top 10 yake mkononi, ana top 20 yake.
Kwa hiyo muda wote anajipigia.
Piga muda wote.
So wewe achia dude, waambie tu oya ngoma mpya hivyo. Yeah.
Kwa hiyo ni kama wanamtupia lawama tu Dogo Nasibu kwa vitu ambavyo havifai.
Hapana, Watanzania wengi tu wengi hawana uelewa. Unajua ni sawasawa tunavyoona mashabiki wa soka hapa Tanzania, wengi hawana uelewa na soka. Na ndio maana unakuta mtu anapayuka tu hajui hata mpira vizuri. Unakuta kwenye mziki mtu anapayuka tu hata hajui mziki hajui mziki ni yani mziki anaujua kuusikiliza ila hajui mziki ni kitu gani. Yani kwa maana sijui nikueleze nini kwenye mziki. Yani kwamba tuna mashabiki wengi kwenye mziki ni mashabiki mandazi.
Kila mtu ni mchambuzi wa muziki.
Ehe, wakati haujui mziki. So ukitaka kufanya mziki hasa kwenye taifa ambalo watu hawana uelewa, wewe believe yourself, believe unachokifanya, achia wapo ambao wanakuamini na kupenda kazi yako. Kwa sababu katika Tanzania hapa unaweza ukaachia bonge ya ngoma, bonge ya video, ukashangaa tu mtu nyimbo yenyewe mbaya. Ushanaelewa mtu anako Ehe, lakini wewe angalia katika watu 100 wangapi wamekubali nyimbo yako?
Wana comment.
Wakikubali 90, hawa 10 wamekuponda. Wa nini hao 10?
Sawa. Blaza, kuna kitu fulani hapa tukizungumzie. Kipindi cha nyuma nyie uandaeji wenu wa album ulikuwaga ni mgumu sana. Utakuta labda msanii una miaka 5, una miaka 10 kwenye game, lakini mkononi una album 3 tu. Lakini sasa hizi album wasanii wamekuwa wakitoa tu, imeonekana kama ni kitu chepesi sana. Tuangalie uzito wa uandaaji wa album na muziki ambayo inaweka kwenye album. Inakizi vigezo kwa wasanii wa sasa?
Muziki wa sasa hivi ni mwepesi sana, sababu sasa hivi nyimbo nyingi zinaandikiwa studio. Yaani sasa hivi mimi naweza nikakaa sasa hivi, Touch yuko wapi Mr. T Touch? Bwana niko studio hapo, nikafika pale tukakaa tu. Yaani mimi nimeenda tu tuchili tu. Tukakaa pale, mara kagusa kinanda di, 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 di. Baada hapo na bwana hili biti kali hili. Alafu pale pale mimi naanza kubuni chorus. Na kweli chorus naipata naweka. Kishamaliza chorus naanza kuandika mashairi. Naandika mistari miwili naiweka. Natulia tena labda hata tunakunywa hapo. Naweka tena miwili hivyo hivyo mpaka verse. Baadaye tunakaa hapa kwenye chorus tumweke nani? Au verse ya pili aweke hapa tumweke Jinako. Hapa tumuite Mr Blue. Tayari wanakuja pale na wenyewe. Kwa hiyo mziki kurekodiwa sasa hivi ni simple kwa sababu hawawazi nyumbani. Nyimbo nyingi zinaandikiwa wapi? Studio.
Okay.
Yaani watu tu wanakutana tu vibe, kitu kinatokea. Na ndio maana mziki ni Big G. Mimi sasa hivi naweza nikaita sio mziki Big G, sasa hivi ni uji. Sababu uji ukiutoa jikoni kuweka pale baada ya dakika 10 tu umepoa, alafu mpaka na lile lingozi la juu linafanya nini?
Unaweza kukuta kwa ugali na sio uji.
Kuwa ugali, ndio mziki wa sasa hivi. So sisi ilikuwa, mimi nakumbuka, unaona huku Rungwe Beach huku. Ndio tulikuwa natoka Tegeta tunakuja kujifua beach huku. Ushanaelewa? Yaani unapiga yani zoezi hata masaa 3 naimba kabla ya kwenda kwa Master J. Kwa hiyo unakuta una nyimbo 10 zote ziko kichwani. Kwa hiyo unapofika kule mzee, biti mnapigwa, ukianza kuimba ukikosea unaanza, ukikosea unaanza. Sasa hivi ni kompyuta. Siku hizi nyimbo anaandika hata kwenye simu. Wanagi wakiwa na rekodi studio anasoma kwenye simu, anapumzika.
Hakuna tena peni na karatasi.
Hakuna peni na karatasi, daftari. Sisi tulikuwa tunatembea na notebook lote limejaa nyimbo. Kwa hiyo unavyotengeneza album ni nyimbo 10 kuendelea. Na
Usisahau melody hata moja kichwani.
moja kichwani. So ndio maana nyimbo zetu zinadumu, hata maproducer waliumiza kichwa, na ndio maana nyimbo zetu zitaishi milele na milele, tofauti na sasa hivi. Kama haya mapiano, producer ana kazi gani? Mapiano yote yanafanana. Piano akilitengeneza pale anatumia dakika 5, beat limekamilika. Msanii naye kuweka vocal anatumia dakika 10, kamaliza. Kwa hiyo nyimbo inarekodiwa ndani ya dakika 20. Sawa? Ndani ya dakika 20 producer akifanya mixing anatumia lisali moja, nyimbo iko tayari, kesho iko sokoni. Na ndio maana kuna nyimbo sasa hivi mtu anaweza akaipeleka redioni, mnaisikia inachezwa, lakini msanii hajaiclaim kichwani. Siku ana show ndio anaanza
Au anaweka tu earphone.
earphone. Ushaelewa? Unaona?
Anachezesha lips tu.
Niambia hata sasa hivi nyimbo zangu zote, hiyo cheka kidogo na kupenda mpenzi, sio nakupenda tu, sina zote hapa na kuimbia zote.
Sawa.
Hebu turudi hapa kwa album ya Marioo, Godson. Ni ngoma gani pale ambayo imekubrace sana mule ndani kwamba mdogo wangu hapa umefanya niwe naisikiliza bila kuskip mara tatu mara nne hivi?
Nyimbo za Marioo zote zote, hasa nani, Hakuna Matata, shanaelewa. Napenda hadi video yake akiwa na Paula, shanaelewa. Na hii ya mwisho hii.
Okay.
Shana. Kwa hiyo yani kama nilivyosema kila ngoma ya Marioo.
Kuna watu wanalalamika kwamba sasa hivi Marioo abadilishe melody.
Sasa ndio hivyo, nishasema hayo mabiti ndio mapiano ndio yanafanana. Kwa hiyo hawezi kubadilisha, akibadilisha ataambiwa kule redioni, huyu unatoka kwenye njia yako.
Okay.
Yaani kuna neno usiame.
Okay.
Na ndio maana hata maproducer ukiwasikiliza wanasimama kwenye njia ile ile, kwa sababu kuna watu wanawamonitor. Kwa hiyo ufanyi kwa uhuru wako, yani watu wanakumonitor. Kaa kwenye njia hii. Msanii kaa kwenye njia hii. Usitoke huko, usitoke huko. Yani kuna watu wanajifanya kama wana degree ya muziki kwa sababu tu wako redioni. So hicho kitu kinaharibu sana muziki.
Sawa.